Kuna jambo moja nilisikia jana analizungumza Ally Kamwe,
Ndio.
mkuu wa idara ya habari ya Yanga.
Young Africans.
Kwanza nampongeza, sijui mdogo wangu, sijui mwanangu Ali, mdogo wangu kwenye kazi hakuna mambo ya mwanawe. Ally Kamwe ana akili nzuri, amezungumza jambo lakini nataka nilitilie mkazo ama niliongezee. Alizungumza kwamba anawaambia waandishi waliokuwa mbele yake hapo jana kwamba anashangaa waandishi tumeng'ang'ana tu kusema dabi ya tano, sijui dabi ya Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, mechi yao ile dabi ya Kariakoo, kwamba ni dabi namba 5, sijui namba 4, sijui namba 6, namba ngapi namba ngapi. Anasema ya kwetu jamani inaweza kuwa ya pili, ya tatu. Sasa mimi napata ukakasi kidogo kwa wale walioanzisha mambo ya dabi yetu ni ya ngapi ni ya ngapi. Mimi natamani kusema kwanza nampongeza Ali kulianzisha hilo, na mimi natilia mkazo hapo. Kwangu mimi dabi ya Simba na Yanga ni namba 1 Afrika. Na sababu najua wengine wanaweza wakashangaa sana. Alhamdulillah, nashukuru mimi nimetembea nchi nyingi Afrika hapa na nimeshuhudia hizo dabi kadhaa, nazifahamu hizo zinazoitwa dabi. Nataka nikuhakikishie kwa kiasi tu hivi, na bado haiwezi kuwa sawa na Tanzania. Kwa kiasi Morocco na Misri wana dabi zinazo ikaribia ya Kariakoo. Unielewe naposema hivi.
Nakuelewa.
Najua mtashtuka watu, lakini nitakupa kwa data. Zinaikaribia dabi ya Kariakoo kwa sababu dabi ya Casablanca ya Raja na Wydad na dabi ya Cairo ya Zamalek na Al Ahly inawapa shida watu wengi, wanasema Ahli ile ni Ahli, Al Ahly. Hizi dabi zao ni za miji yao. Nikisema za miji yao namaanisha kwamba siku hiyo mechi inachezwa pale Cairo kama jana. Unajua mechi imechezwa jana.
Ndio.
Na kuna watu wengi hawajui. Wengi tu kabisa.
Hawajui kama Zamalek kashinda.
Yaani hawajui hata kama kuna hiyo mechi inachezwa. Alafu kuna ile ya Casablanca. Ile South Africa ndo sisemi kabisa.
Imekufa.
Hata kabla ya kufa wala haijawahi kuwa kubwa hivyo. Inakuzwa tu na wajanja fulani ambao waliwahi kupata nafasi ya kwenda Afrika Kusini kutembea tu, au kaishi pale, ana rafiki, ana nani,
Ya Orlando.
Akaona, akasikia.
kasikia sikia tu watu wakizungumza, anakuja kutupangishia sisi maelezo hapa, oh ile bonge la dabi, bonge la dabi la kutoka wapi? Mpira wenyewe umeanza kucheza 96 baada ya lile kombe la Afrika ilivyoanza, ndio wakaanzia hapo hapo. Of course sio sababu ya kusema hawawezi kuendelea sana, lakini bado haiwezi kuingia Kariakoo. Iko hivi, inapokuja litakuja neno la lugha isiyo kwanza. Linapokuja suala la mechi ya Simba na Yanga hapa Tanzania, kuanzia hapo panapoitwa Kariakoo kwenyewe mpaka Nyanta kubwa kule Geita, sijui Kalilani kule Kagunga, Kigoma, sijui wapi, kila kona ya nchi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka Chake Chake Pemba, Makunduchi kule kusini Unguja, sijui Mtwara kule kwenye mpaka na Msumbiji, mpaka ndani ya mipaka ya Kenya, Msumbiji, Zambia, Malawi, Uganda, Rwanda na Burundi. Hizi ndio nchi zinazunguka nchi yetu. Kote huko siku hiyo mpaka mipakani, kila mahali siku hiyo kunakuwa ni bendera za Simba, Yanga, Simba.
Mtukula huko vijiji.
Masimulizi ni hayo kutwa nzima, na kama sio wiki nzima kuelekea hiyo mechi. Na iko serious kweli kweli, inazungumzwa hiyo mechi, na ikimalizika kwenye miji mbalimbali huko matokeo yake unayaona. Kule Kigoma
Na unajua haianzii kwenye hiyo wiki. Inaanzia wakati ratiba inatolewa ya ligi kuu.
hiyo sasa huko ni mbali, sababu itazima hapo katikati. Mimi nazungumzia kwamba sasa ikianza imeanza mpaka mechi inachezwa mpaka inamalizika. Hii mechi yetu ni mechi ya nchi. Nchi inasimama. Inasimama.
Sio mechi ya miji au mji.
Sio mji. Ni mechi ya nchi. Sijui tuiite namna gani. Watu wasiichukulie poa. Shida yetu moja sisi wa Tanzania ni watu wa kulewa na vyetu.
Hatujui namna ya kupambia vyetu na tumezoea kusifia jambo linapokuwa ukiona casket pale, nini tunaita jeneza ama sanduku la mwili wa mtu limewekwa hapo mbele, mmekaa mmezungazunguka hivi pale, mnaanza sasa, kamarada yule alikuwa hivi, alikuwa mtu anasikia pengine sasa, kumbe. Yani sifa zake unazisikia wakati mtu kalala kwenye jeneza pale.
Baada.
Lakini wenyewe hivi kusifiana sisi ni wagumu mno. Alafu tuna maneno ya kilevi ya ovyo, mimi siyapende ya maneno, na hata siku moja mimi siyaheshimu ya kusema usijisifie, subiri usifiwe. Huu upumbavu gani huu? Kwamba mimi nafanya jambo jema na ninajua ni jema na watu wanajua. Mimi najua, wao wanajua, nikijisifia kuna ubaya gani? Unasubiri nikwambie unisifie ngozi hii nyeusi unisifie mimi? Huwezi. Kwa hiyo hizi timu zetu Katanga na wengine na anayetusikiliza kupitia masafa ya UFM, yani mpira wetu umekwenda mbali mno, mbali.
Ndio. Umeteka hisia za watu.
Ukiingia uwanjani siku kuna mechi ya Simba na Yanga, kuna watu wenye rangi nyeupe wamo mle, wawe ni Waarabu, ni Wazungu, ni Waamerika, ni Waasia, watajua wao, lakini wamevaa na jezi za Simba na za Yanga mchanganyiko.
Na watu wanatoka pia nchi zinazozunguka wanakuja kwenye ile dabi.
Siku hizi wameanza kuja kutoka Zambia, kutoka huko Lubumbashi, wapi wanakuja kwamba mimi nimekuja kuona mechi.
Kenya.
Unaona, tushukuru Mungu kwa kuwepo kwa Azam TV.
Ndio.
Hivi vingamuzi, unajua hii signal yake ni Sub-Saharan Africa. Nchi zote za Afrika ukichukua kingamuzi cha Azam TV unaona, ukiacha ile tu nje ya Sahara kule kaskazini mwa zile nchi tano za Kiarabu. Sina hakika pengine siku hizi nayo imeanza kubimu huko. Kwa hiyo wachezaji wanaokuja hapa,
Lakini pia kuna nini Azam Max.
sisemi hiyo, mimi nazungumzia tu kingamuzi chenyewe kwanza. Nikija huko utaelewa tu. Wale wachezaji wanaotoka Ghana, akina Morrison. Nyinyi ndio marafiki zenu mnaongea nao kina Simba Ulanga, muulize kwao kule hana kingamuzi.
Rafiki yake.
Muulize atakwambia, atakupa majibu gani. Akina Bwali ya wale kina Chama, muulize atakwambia.
Kina Emmanuel Okwi.
Wana vingamuzi vya Azam nyumbani kwao. South Africa kuna nchi tele, kuna vingamuzi vya Azam. Kenya hapo wala usiseme kabisa, sababu tunaviuza kabisa. Ipo pale Azam TV Kenya ipo.
Burundi huko, Rwanda huko, Ghana.
Burundi ndo kabisa. Kwa hiyo hii ligi imezidi kupasuka. Hii Simba na Yanga ndio utamaduni, kielelezo cha utamaduni na hadhi ya football ya Tanzania. So ukizungumza tu mpira wa Tanzania unazungumza Simba na Yanga. Yaani ni hivyo. Alafu mambo mengine yanakuja baadaye, siku kuna Azam, kuna Mtibwa, siku kuna vitu gani, kuna vitu gani, mpaka Mashujaa kina nani wamo. Lakini hawa wote hawa, hii ndio nakupa mimi kukuonyesha, hizi ni data nakupa. Uniambie uende Morocco, uende Afrika Kusini, uende Cairo, uende Algeria, uende nchi yoyote ambayo unasema kuna timu kubwa za kulinganisha dabi yao na yetu. Mimi sizungumzii dabi kwa kutaka kuifanya Afrika tunaijua, tulijua kuna mechi, hapana. Nazungumzia kwenye nchi yao hiyo hiyo.
Shughuli zao zinaendaje siku ya mechi husika?
Nchi yao hiyo hiyo.
Imetawanyika kiasi gani?
Kwa mara ya kwanza tangu mimi nimejua ya mambo ya Simba na Yanga, nimeshuhudia CCM Kirumba juzi watu hawakujaa.
Mvua.
Sitaki majibu. Kirumba watu hawakujaa. Lakini siku moja kabla nafikiri, ilikuwa siku kama 4-5 kabla Lake Tanganyika.
Yeah.
Simba alicheza pale, uwanja haukujaa.
Mashujaa.
Kuna hayo mambo ya hapa na pale. Nasikia kule kwetu walipandishiwa kiingilio sijui nini, askari wale wa Mashujaa wakaweka kiingilio 5,000, 5,000 kule kwetu nyingi sana. Wakaambia punguzeni, wakasema bana ingieni mpirani. Kuna vitu kama hivi, lakini sio sababu. Kuna vitu vya hapa na pale, kuna fakta kadha zimechagiza hilo. Lakini Simba na Yanga hapa kwetu ni wenyeji wa mji wowote.
Umesema hivyo siku ya wakati Yanga amecheza na Dodoma Jiji mechi ya FA, uwanja wa Jamhuri Dodoma ulitapika, yani
Ilikuwa siku ya Idi.
Haya nyie msilete hayo hivi, tumwache msikilizaji anasikia ndo atajadili yeye na mwenzio wanatusikiliza, wajadiliane huko, watuambie wanavyoelewa wao. Siku Simba inakwenda Mpanda, Katavi kule Mpimbwe, au Yanga anakwenda kule Manyara, Longido kabisa kule, mechi ichezwe popote pale ndani ya nchi hii,
Au Mpitimbi kule katikati.
Linji huo.
hiyo heka heka ya huo mji inavyokuwa. Umeelewa hivyo? Alafu aniambie kama ana records alisikia Raja ama Wydad wamekwenda kwenye mji mwingine Wakakuta hiyo hali namna ile. Unakumbuka Champions League, Wydad iko kwenye moto, wamecheza na Simba, walicheza mji tofauti na Casablanca, kulikuwa na dharura. Wakaenda mji mwingine, uwanja mtupu.
Watu si wengi.
Mechi ya Champions League ya Wydad, wale ni wenda wazimu wa mpira, lakini kwenye mji wao brother. Na wakitoka wametoka tu kwa kiasi. Kuna nchi miji yao ndio pale imeachwa na Tanzania, au wao wametuacha sisi. Sina hakika nani kamwacha mwenzie. Wao wametuacha sisi ama sisi tumewaacha wao. Kwamba nchi nyingine nyingi Afrika na duniani, ubora wa timu yako, kushabikiwa kwa timu yako ni kwenye mji wako wenyewe tu. Barcelona akienda kucheza mechi Madrid ama akienda kucheza mechi kwenye mji mwingine sijui wapi wapi, bado kuna namna atalose wale watu kwa sababu hana washabiki huko. Wapo kwa kiasi, watu wanakufa na timu zao za mji wao.
Kama
Liverpool, Arsenal ni hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini hapa kwetu Simba yeye ndio mwenyeji uwanja wowote, Yanga ndio mwenyeji uwanja wowote, iwe bara iwe visiwani.
Sawa sawa.
Kabla hujamwaga kuna ujumbe naomba niseme hapa hewani. Anko Chazi anasema njoo vile.
Huyu ni baba yetu bwana Charles Hilary. Mimi namshukuru sana, ameniachia viatu hivi na mimi nimevaa vizuri bila shaka.
Vimekutosha.
Ananipigia simu ananiambia bwana, Ananiambia kamarada, umevaa viatu umefunga kamba vimekuenea.
Nikwambie neno hewani.
Na mimi mzee wangu Chazi akae najua, na mimi nahimiza watu kufunga kiatu sawa sawa. Sio unakimbia afu kiatu kinakupwaya. Kwa hiyo nafikiri kwa kusema hayo machache, tuache kupuuza mpira wetu, tusijidharau.
Naam. Bila shaka.
Data zinasema Tanzania ni ya sita Football League, ni ya sita ligi yetu. Tusidanganyane, huu ubora ni huo wa Simba na Yanga.
Sasa unaweza kuisikiliza
UFM na kwenye miji mingine kupitia masafa ya FM
Dar es Salaam
96.5, 98.7, 101.7, 107.3,
Arusha, Shinyanga, Dodoma, Dar es Salaam.